Habari ya asubuhi, na bila shaka naamini uko mzima wa afya, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kipindi cha kwanza cha Weka Wazi mwaka wa 2024, mimi nikukaribishe katika kipindi hiki na nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, mwaka wa 2024 kama nilivyokuahidi, mabadiliko ni lazima. Kwa hiyo tegemea mambo mazuri sana katika kipindi cha Weka Wazi 2024, lakini pia mpenzi mtazamaji nikuambie tu heri ya mwaka mpya, kwa sababu naamini hatujaonana, tunaonana leo ya pili ya mwaka wa 2024. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, mwaka wa 2024 tuna mambo mengi ya kufanya, lakini pia tuna kusudi zima kabisa la kuhakikisha maendeleo kwa kila mmoja. Kwa hiyo wewe ambaye uko nyumbani usibaki nyumbani, hata kama una shughuli ya kufanya, toka 2024 tulete mabadiliko katika mkoa wetu wa Tanga, lakini pia tuweke mabadiliko katika jiji letu la Tanga, lakini pia tulete mabadiliko katika nchi yetu ya Tanzania. Tunajua kabisa mafanikio na mafanikio na kila jambo linategemea wewe utakavyojituma. Kwa hiyo tujitume kuweza kufanya mambo makubwa katika familia yetu, lakini pia katika jamii. Mimi ni Pamela Chaula, mpenzi mtazamaji. Leo tutaenda kuzungumza mambo mengi nikiwa na mdau wangu hapa, utajua masuala mbalimbali kuhusiana na usafiri katika bahari yetu. Ukijitambulisha mwenyewe inakuwa ni vizuri ili mtazamaji aweze kujua niko na nani siku ya leo. Karibu.
Asante sana, na mimi niungane na wewe kabisa kuwatakia watazamaji wetu wa Tanga TV heri ya mwaka mpya 2024.
Ndiyo.
Mwaka mpya, matumaini mapya, mipango mipya, lazima tusonge mbele na kazi lazima iendelee.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Suleiman Saidi Pazi, mimi ni kaimu afisa mfawidhi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC kwa mkoa wa Tanga.
Oh, karibu sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, tuko na wakala wa meli Tanga na tutaenda kuzungumza mambo mengi. Shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, lakini kwa mkoa wa Tanga, na tunajua mambo mengi ambayo yanafanyika katika mkoa wa Tanga kupitia bandari yetu, lakini labda tufahamu kwanza TASAC ni kitu gani?
Asante sana mtangazaji. TASAC kama ilivyo ni shirika la uwakala wa meli Tanzania. Shirika hili limeanzishwa kwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya wakala wa meli Tanzania, sura namba 415 na ni sheria ya 4 ya mwaka 2017. Pamoja na kwamba ilipitishwa na bunge mwaka 2017, lakini imekuja kuanza kazi tarehe 23 Februari 2018. Kwa hiyo mpaka ikifika Februari mwaka huu tutakuwa na miaka 6 ya utendaji kazi ya shirika la wakala wa meli Tanzania. Hapo zamani tulikuwa na SUMATRA.
Ndio.
Tulikuwa na SUMATRA, ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini.
Majini.
Lakini hayati Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ya tano Mheshimiwa Magufuli alitenganisha kwamba akatoa maelekezo kwamba kuwe na udhibiti wa usafiri wa nchi kavu kae peke yake na udhibiti wa usafiri kwenye maji iwe peke yake.
Ya nne. Ya tano. Ndio.
Pakapatikana LATRA na TASAC.
Ndio.
Kwa hiyo LATRA na TASAC ni mazao ya SUMATRA. Sisi sasa tumepewa majukumu kwa ujumla ya kuangalia kudhibiti sasa usimamizi wa usafirishaji kwenye njia ya maji. Tunahakikisha kwamba usafirishaji kwa njia ya maji, iwe ni kwenye bahari zetu hizi kama hapa Tanga, iwe kwenye maziwa makuu kama Victoria, Tanganyika, Nyasa na maziwa mengine, hata kwenye mito mikubwa ambayo inafanya usafirishaji wa abiria na mizigo. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kwanza usafirishaji unafanyika katika hali iliyokuwa salama. Tunadhibiti usafirishaji uwe salama, ulinzi na usalama pia wa usafirishaji uwe sawa. Ni sisi tunahusika pia kutoa taarifa za hali ya hewa ili mradi tu wananchi wasafiri salama.
Salama.
Zaidi ya hapo, kama wadhibiti pia tunahakikisha kwamba kuona huduma za mialo, bandari kwa ujumla wake inafanyika katika hali iliyokuwa sawa. Wasafirishaji kwa maana wamiliki wa vyombo vya usafiri kwenye maji, kuanzia vyombo vidogo mpaka vikubwa, ni jukumu letu sisi kuvikagua, kuvipa vyeti vya ubora na kuvipa leseni. Kwa ujumla wake pia kuangalia tozo za nauli. Wasafirishaji wanawapa leseni, pia tuna jukumu la kudhibiti nauli za kubeba abiria au mizigo kutoka sehemu moja Kwenda sehemu nyingine kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tupo chini ya Wizara ya Uchukuzi na tunadhibiti na kuhakikisha kwamba usalama wa usafirishaji kwa ujumla wake uko salama, shehena zinazofika ziko salama na nauli zinazotozwa na tozo zingine kadha wa kadha zipo katika viwango ambavyo vinafuata sheria na utaratibu wa nchi.
Ndiyo. Mm. Tangu kuanzishwa kwa TASAC labda mpaka sasa hivi hali ikoje huko katika usafiri wa baharini?
Kwa kweli tunakwenda mbele sana, tunaenda vizuri sana na sasa hivi mambo yamekuwa mazuri.
Mm.
Kwa mfano nitoe tu mfano mdogo ambao uko vizuri sana.
Mm.
Unapoona unasema ukitaka kupaa lazima uagane na nyonga.
Ni kweli, ni kweli.
Bandari zinavyoboreshwa hivi, kwa mfano bandari ya Dar es Salaam, ile channel ya kuingilia pale imeongezwa kina.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kupokea mpaka meli kubwa zaidi. Hapa kwetu Tanga sasa nako pia halikadhalika bandari yetu imepanuliwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tumeweza kupokea vyombo vingi kwa vyenye uwezo mkubwa kwa ujumla wake. Lakini ni sasa pia sasa hivi kwa Ziwa Victoria kashapatikana mkandarasi.
Mhm.
Anajenga meli kubwa yenye uwezo wa kufanya shughuli kama za ambulance. Mtu akipata ajali mpaka anapata matibabu ya awali ndani ya ziwa. Sasa na huko kwetu pia tumeahidiwa kwamba tutaletewa boti za utafutaji na uokoaji kwa ajili ya kufanya doria, pamoja na doria, lakini pia itafanya kazi ya jukumu la kutafuta na kuokoa watu wanaopata majanga kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Sasa hivi tuna muda mrefu, lakini sasa hivi tumezidi kuboresha mawasiliano na tunafanya shughuli za utafutaji na uokoaji, huduma za hali ya hewa kwa maana ya utabiri wa hali ya hewa zinapatikana bure masaa 24, na naomba baadaye tutazitangaza hapa, ili mradi tu kwamba tupo katika majukumu ya kuwahudumia Watanzania, wasafiri wafanye shughuli za uvuvi, kama ni utalii, kama ni kusafirisha mizigo na kadhalika, katika hali iliyokuwapo salama kabisa na kazi iendelee.
Mm.
Naam.
Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Tanga Television. Hayo ni maendeleo na mafanikio kwa mwaka 2023 tuseme, na sasa tunaenda 2024.
Yeah. 24 mwaka wetu wa 6 huu.
Tunaamini mambo makubwa zaidi katika shirika hili la Wakala wa Meli Tanzania TASAC, na tunaamini mambo makubwa, tunaamini kwa sababu tunaona shughuli ambazo mnaendelea kuzifanya.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini katika hali ya usalama, tunajua baharini kuna changamoto za usalama, kama hapo umesema, umezungumzia swala la utabiri wa hali ya hewa, kutoa taarifa za utabiri. Labda kama meli unajua kabisa kwamba labda kutatokea labda upepo nani kwa muda fulani, mnawapa taarifa mapema au inakuwaje katika utoaji wa taarifa kwa ajili ya kulinda usalama wao?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Swala la utabiri wa hali ya hewa ni swala muhimu sana.
Mm.
Huku tuna duniani huko, kabla ya kapteni hujaanza safari ni sharti yako kujua hali ya hewa.
Mm.
Sasa tutoe wito pia kwa wavuvi wetu na wasafirishaji.
Mm. Mm.
Kiukweli hali ya hewa ni vizuri ukaifahamu kabla ya kuanza safari. Na sasa hivi tunaelekea katika upepo kali sasa hivi, hali ya hewa kidogo huko mbele inakuwa si shwari. Kwa hiyo ni vizuri tukajenga utamaduni wa kupata utabiri wa hali ya hewa kabla ya kuanza shughuli zozote kwenye maji.
Mm.
Hata msafiri wa kawaida tu kwamba sasa nataka nisafiri labda niende sehemu fulani, ni vizuri pia ukajua hali ya hewa ikoje. Kwa kifupi, sasa tunatoa hizi taarifa za hali ya hewa, tabiri za hali ya hewa bure.
Mm.
Na tumefanya mawasiliano na viongozi wa wavuvi, BMUs, wa maeneo mbalimbali, kwenye mialo mbalimbali ambao wao tunawapa taarifa za hali ya hewa.
Ndio.
Wenye simu janja tunawatumia kwa njia ya electronic ile, lakini wenye simu za analog hizi tunatuma message fupi.
Mm.
Na tutatoa namba za simu bure hapa pia ambazo ni 0800 110101. Narudia tena 0800 110101 au 0800 110107, 0800 110107. Namba hizi ndugu mtangazaji na umma wa Tanzania unaonisikiliza kupitia Tanga TV zinapatikana masaa 24.
Mm. Mm.
Haina Jumapili, haina sikukuu, wakati wote wanapatikana. Kwa hiyo wewe mvuvi, wewe msafirishaji, wewe msafiri unataka kusafiri, piga namba hizo bure.
Mm.
Unapiga namba hizo bure, unapata taarifa za hali ya hewa, hali ikoje, ili ufanye maamuzi sahihi.
Mm. Mm.
Naam.
Na hizo ni namba kwa ajili ya hali ya hewa tu au ni namba kwa ajili ya hata tukio linalotokea naweza nikapiga simu namba hiyo ili kuweza kupata huduma?
Asante sana ndugu mtangazaji. Daktari anasema dokta wa kwanza wa mama Wa mtoto aliye tumboni ni mama mwenye mtoto yule. Sasa mlinzi wa kwanza wa bahari ni wale ambao wanashughulika na bahari.
Na bahari yenyewe.
Wakati mwingine inakuwa vigumu kujua, labda kwa mfano sisi tunahusika na mambo ya uchafuzi wa mazingira kupitia vyombo vinavyosafirisha kule. Huenda kuna meli kubwa zinakuja labda zinamwaga mafuta au maji au vitu au sumu kwenye bahari. Pamoja na doria tunazofanya, lakini Tanzania ya kwetu wote na hatuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo sisi tunaomba namba hizi pia panapotokea mambo mengine, kwa mfano unaona kuna meli inachafua bahari, tunaomba wavuvi ambao watashuhudia kitu hicho basi watupigie simu kwa namba hizi haraka sana.
Ni kweli.
Sisi tunahusika na udhibiti wa vyombo vya usafiri kwenye maji, tutachukua nafasi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla namba hizi iwe kwa ajili ya hali ya hewa, kwa ajili ya ajali za kwenye za vyombo vinavyosafirishwa kwenye maji. Mwenzenu ameenda kufanya shughuli za uvuvi, siku ya pili hajarudi, na sio kawaida yake, lazima mpige simu tujue tunafanyaje. Kwa hiyo masuala yote ya utafutaji na uokoaji yanaratibiwa na hizi namba. Kwa hiyo namba hizi kwa ujumla wake ndio kiungo kikubwa baina ya TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, na wadau wetu wa kwenye vyombo vya maji au watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali kwenye maziwa na bahari zetu.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, naamini umefahamu hiyo kwamba hizi namba ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Unapoona tatizo lolote katika bahari zetu, basi unatoa taarifa kwa namba hizo. Lakini pia unapoona changamoto au unapopata changamoto ukiwa baharini, basi pia unaweza kutoa taarifa. Hivi baharini sijajua, mimi unajua nimesafiri kwa kutumia bahari mara moja kwenda Zanzibar, lakini ni muda mrefu kidogo.
Ndio.
Sijajua kwamba kuna mwendo kasi baharini, kwamba chombo kinaenda mwendo sio wa kawaida labda.
Kule baharini kuna vyombo ambavyo vina uwezo wa kwenda kwa spidi kubwa, speed boat, na kuna vingine vinakwenda spidi ndogo, zinatofautiana na uwezo wake. Kwenda kasi si tishio kubwa sana kwenye bahari.
Kwa bahari.
Bahati nzuri vyombo ambavyo vinaweza kwenda kasi vingi sana hivi ambavyo ni boti za kisasa, zile kwenye wanasema compliance, kufuata sheria, wanajitahidi sana.
Ndio.
Changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni hivi vyombo vidogo vidogo hivi vinavyoanzia mita 4 mpaka tonnage 50 kushuka chini.
Vidogo vidogo.
Hivi ndio tunapata navyo shida sana. Unajua vyombo vidogo hivi tangu kabla ya ukoloni, kutoka Kipumbwi kwenda Pemba ilikuwa ni jambo la kawaida tangu enzi hizo. Wakoloni wamekuja wamekuta tayari Watanzania wanasafiri kutoka Pemba wanakuja Kipumbwi na hii pwani ya Tanga yote kwa ujumla. Kwa hiyo sasa zile njia za usafirishaji, vyombo vile vimekuwa vikiboreshwa polepole mpaka sasa hivi tumesogea kidogo, tunatumia engine, lakini vingi unakuta bado. Kwanza vyombo vingi unakuta havina maboya, life jacket yale kwa ajili ya kunusuru maisha pakitokea ajali. Sasa shirika la wakala wa meli mkoa wa Tanga unatangaza sasa rasmi, na kuna sheria zimepitishwa mpya hapa, tutawasomea baadaye. Bunge letu limepitisha sheria kali sana.
Ndio.
Kali sana kwa sababu maisha ya Tanzania yanapotea.
Yanapotea.
Kwa hiyo lazima Watanzania, unajua ni kadhia kidogo kutoka Kipumbwi mpaka uje Tanga kwa ajili ya kwenda Pemba, wakati pale masaa kadhaa unakuwa ushavuka. Bado hatuna vyombo vya usafiri ambavyo vina vigezo vya kuweza kubeba abiria. Kwa hiyo sasa hivi tuna meli, tumepata meli, nishukuru watu wa Zanzibar 3 kwa wiki mara tatu inakwenda Pemba kwa maana ya mkoani mpaka Unguja. Kwa hiyo tuomba Tanzania sasa sisi sasa hivi kwa ujumla kwamba waache kusafiri kwenye hivi vyombo ambavyo viko chini ya viwango, badala yake waje Tanga wapande hii meli ambayo ina uhakika, kwa sababu maisha yao, familia zao zinawategemea, nchi inawategemea pia, na sisi kama TASAC tusingependa kuona maisha ya Tanzania yanapotea.
Meli ya uhakika.
Kwa hiyo tutakuwa wakali sana. Tutakuwa wakali sana na tutafuatilia kwa karibu sana, na kwa kuwa tunapata boti yetu tutaongeza doria. Yoyote ambaye ataingiza chombo ambacho hakina cheti, hakina leseni, hizi adhabu kali zitawahusu kabisa kabisa. Na nyewe wa abiria ambao wanasafiri, tunajua ni shida kidogo, ni changamoto. Njooni Tanga mpande meli ambayo ina uhakika.
Asante. Labda tukiangalia, umezungumzia swala la vyombo kutokuwa imara, lakini labda tuangalie hali ya ajali sasa za baharini, hali ikoje?
Sasa hivi hali imepungua kidogo, tunadhibiti kwa kweli.
Tunadhibiti sana tu kwa sababu unajua ajali hizi ndogo ndogo wakati mwingine haziripotiwi, lakini sisi kupitia mawakala wetu na wadau wetu tumeongeza macho kwenye kila mwalo kuona kwamba pakitokea ajali taarifa tunazipata.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kiukweli ajali sasa hivi zimepungua sana, na TASAC kama TASAC tupo karibu sana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kila wakati, kuhakikisha kwamba watu wanasafiri safari salama, waendako salama, waendelee kuwa hai ili wazidi kuijenga nchi yetu.
Mm. Mm.
Naam.
Na kwa upande wa leseni sasa, tuzungumzie upande wa leseni kwa sababu leseni ndio kitu muhimu sana kinachomfanya msafirishaji aweze kusafiri kwa amani, lakini pia aweze kusafiri akiwa na uhakika, kwa sababu tunajua bila leseni ina maana anafanya kazi bure. Sasa kwa upande wa leseni, hizi leseni mnatoa mkiwa mmekikagua chombo au mnatoa leseni tu kwamba mtu nimekuja mimi nachukua leseni yangu, kwa sababu tunaona leseni zinatolewa na leseni hizi zinatolewa kwa utaratibu gani labda?
Ndio. Sasa sisi tuna mambo mawili kwa ndugu mtangazaji.
Ndiyo.
Cha kwanza tuna kabla ya leseni tuna cheti cha ubora.
Mm.
Tuna cheti cha ubora, Seaworthy certificate, Seaworthiness certificate.
Ndiyo.
Lazima chombo kabla kijaingia kwenye maji kiwe na cheti cha ubora.
Mm.
Hicho cheti hakipatikani isipokuwa kwa ukaguzi. Tunaangalia kwanza uimara wa chombo chenyewe. Tunaangalia vifaa vya uokozi ambavyo viko ndani ya chombo.
Vya uokozi. Mm. Mm.
Kikiwa chombo kikubwa zaidi tunaangalia sifa za mwendesha kile chombo na mabaharia wengine ambao wanasaidia huduma kadhaa ndani ya kile chombo.
Mm.
Kwa hiyo vyote kwa pamoja ndio vinasababisha chombo kipate cheti cha ubora.
Mm.
Na baada ya cheti cha ubora sasa ndio inakuja leseni ambayo kwa hivi vyombo vidogo inadumu kwa muda wa mwaka mmoja tu.
Mm.
Baada ya miezi 12 tangu tutoe leseni leo, lazima ile leseni na cheti vinakuwa vime expire.
Mm.
Ni wajibu wa mwenye kile chombo, kiwe cha anasafirisha mizigo, awe kwa ajili ya uvuvi, kwa ajili ya utalii, shughuli yote ndani ya maji. Anakuja kwetu sisi tunakikagua tena, tukikikagua tunampa tena cheti kipya baada ya kukidhi vigezo, na kama bado tutaambia ongezea, labda ma life jacket yamechakaa, weka mapya, kinavuja kidogo hicho chombo kiimarishe kwanza, kizibe vizuri, kikae sawa na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi tunatoa leseni baada ya kutoa cheti cha ubora, na cheti cha ubora hakitolewi isipokuwa kwa kukidhi vigezo na masharti yote ambayo sheria imeyaweka bayana.
Mm. Mm.
Naam.
Na kukiwepo na taarifa za uchafuzi wa mazingira, labda mnachukua hatua gani?
Sisi ukitoka uchafuzi wa mazingira haraka sana tuna kama ilivyo uokozi.
Mm.
Tunajua ni eneo gani limetokea huo uchafuzi na ni chombo gani kimefanya huo uchafuzi, basi haraka sana tunakichukulia hatua kile chombo.
Mm.
Tunachukua, lakini tunashukuru sasa hivi kwa pwani yetu sisi matukio ya uchafuzi si makubwa sana, si makubwa sana. Palitokea matatizo madogo madogo tu ndani ya pwani zetu, lakini kwa ujumla hatujapata matatizo makubwa sana ya oil spills, kwa maana ya uchafuzi mkubwa wa bahari.
Mm.
Yanaendelea mambo hayo, na wakati mwingine taarifa hazitufikii. Ndio maana sasa kama TASAC tumeona tuwe na vyombo vyetu sasa, kwa maana tuwe na boti za doria kwa ajili ya kufanya ukaguzi, kuona kwamba kwa kiasi gani bahari yetu iko salama, vyombo vinavyosafiri kwenye maji havisababishi uchafuzi wa mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, tunaona umuhimu wa TASAC katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaona wao wanashughulika baharini, lakini pia katika maziwa, si ndio?
Naam, na mito pia.
Na mito pia.
Naam.
Lakini kwenye mito kuna shughuli zozote za usafirishaji?
Ndio, wakati mwingine kuna mito inavusha abiria, wakati mwingine kuna mito inafanyika mazoezi makubwa sana ya uvuvi.
Mm.
Vyombo vinaingia kule lazima viwe salama, kwa sababu wanapoteza watu maisha pia kwenye mito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mito mikubwa Tanzania, nchi yetu imejaliwa sana.
Ndiyo. Mm.
Ukiangalia ramani ya Tanzania utaona raha. Kwa hiyo kuna mito pia, kuna mito mikubwa ambayo inafanya shughuli ya uvuvi na usafirishaji pia.
Mm. Mm.
Pakihusisha tu usafiri kwenye maji, basi TASAC hapo hakwepeki, lazima aingie kwa ajili ya kuona kwamba vyombo vinavyofanya shughuli zile vina sifa, vina vigezo na maisha ya Tanzania yanabaki kuwa salama.
Mm. Mnahusika. Mm.
Naam.
Na kuna hivi vyombo ambavyo vinachongwa Kiswahili Swahili, unakuta mtu anakata mti anatengeneza tengeneza afu anakipeleka baharini. Hivyo pia navyo mnavikagua?
Ndio. Sasa jukumu moja la shirika la wakala wa maji Tanzania TASAC, idara ya DIMSE, kwamba sisi pamoja na mambo mengine, lakini tunatakiwa tupromote, tutangaze, tuboreshe hizi shughuli za kwenye maji.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hizo ni njia za kijima hizo za zamani kabisa, primitive wanasema.
Mm.
Ni njia za kizamani sana ambazo zilikuwa zinatumika. Inabidi tutoke huko.
Mm.
Tunashukuru sana Serikali yetu imetoa misaada ya hizi fiber.
Ndio, ndio, ndio. Hata Tanga naona hapa kuna wavuvi wamepata, ndio.
Nadhani na Tanga kuna mepata. Naam. Tunashukuru sana serikali kwa kweli kwa hilo, kwa sababu kwa kufanya hivyo sasa tunaendelea kuzi wanasema wazungu ku phase out zile njia ambazo ni hatarishi.
Mm. Zamani za zamani.
Kagogo ambako kakitikiswa kidogo tu basi mvuvi maisha yake yamepotea huko.
Ni kweli.
Bado tunavumilia polepole kwa sababu nasema kama ilivyo sarafu na pande mbili.
Mm.
Pia usalama na maisha mengine lazima pia yaendelee. Kwa hiyo kwa kiasi kingine kama tunavumilia vumilia hivi vyombo ambavyo ulivyosema hivyo ambavyo kimsingi ni hatari.
Ni kweli.
Unajua unavyosema gogo maana yake hata stability yake kwenye maji dhaifu, hatari, hatari.
Kwanza yaani haina kiwango.
Kwa hiyo vile hatuvipi leseni sababu sifa havina.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa bado ndio unakuta maisha ya Tanzania yanapitia huko huko, tunavivumilia vumilia kidogo, lakini jukumu letu sisi ni kutangaza na kuzidi kuona jinsi ya kufanya ili vipatikane vyombo ambavyo vya vizuri.
Mm.
Na labda kwa hapo tunasema kwamba huko tunakuelekea kwa sababu ya misitu pia, unajua wanaposema vyombo hivi vya mambao vinasababisha uharibifu mkubwa sana wa misitu, wa mazingira.
Wa mazingira. Mm.
Sasa tunafikiria tuombe sasa baadaye watunga sheria watoe misamaha kwenye haya material ya kutengeneza fiber hivi ili ziweze kutengeneza fiber kwa gharama nafuu.
Mm. Ndio.
Ikiwa hivyo sasa, baada ya muda fulani itafika hatua kweli kabisa vyombo vya mbao hatutavitoa tena, yani havitaruhusiwa kufanya kazi kwenye bahari kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, lakini zaidi kwetu sisi ni nini?
Itapotea. Mm. Mm.
Usalama wa watumiaji wa vile vyombo.
Mm.
Naam.
Asante kwa elimu nzuri ambayo tunaipata siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Tunaamini kabisa hii itatufanya sisi tujisikie raha kusafiri baharini.
Naam.
Lakini pia kwa hawa ambao wana vyombo vyao, mnahamasishaje watu kuleta vyombo katika bahari zetu ili kuweza kusafirisha? Kwa sababu tunaamini tunajua katika mkoa wetu wa Tanga tulikuwa na changamoto ya meli, lakini sasa hivi kama ulivyosema Zanzibar, hiyo Zanzibar Zanzibar 3 wameweza kutuletea meli ambayo inaondoka mara tatu kwa wiki.
Ndio. Zanzibar 3. Zanzibar 3. Kwa wiki. Naam.
Kwa hiyo hii naamini kabisa ni faida kwetu, lakini pia tunaamini kwamba itatusaidia sana kwa sababu tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinatoka Tanga kuelekea Zanzibar, lakini kuna bidhaa zinatoka Zanzibar kuelekea Tanga.
Naam. Ndio. Ya Tanga. Ndio.
Labda sasa ushiriki wa wadau wa usafirishaji hawa ambao wenye meli zao na uhamasishaji kuzidi kutuletea, kwa sababu meli moja haitoshi na tunatakiwa kuwa na chaguo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Labda mimi sipandi meli hii, napanda meli hii, kama vile mabasi tuna maratiko, tuna manini, tuna nini.
Haswa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nachagua nisipande basi hili, nipande basi hili.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na baharini napo natamani iwe hivyo kwamba kuna meli ina kiyoyozi, mimi nataka ya kiyoyozi, kuna meli iko hivi.
Kuwe na haswa. Ndio, ndio.
Labda mnahamasishaje watu wadau kuleta meli katika mkoa wetu?
Ni kweli, ni kweli. Ndugu mtangazaji, kwanza nishukuru sana kwa swali lako hilo, na labda nitumie nafasi hii sasa kuambia tu Watanzania kwamba sasa hivi Tanga kumekucha, Tanga kuchele, na kitu kikubwa sana ambacho wafanyabiashara wa Tanzania wanatakiwa kukijua kwa sasa hivi ni kwamba Tanga inafunguka sasa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Baada ya hii barabara ya kutoka hapa Tanga Pangani itaungana na mbuga yetu ya wanyama ya Saadani. Unajua kuna mbuga kule, kuna National Park.
Kuna mbuga nzuri.
Yeah. Sasa utalii ndio sehemu yake hii sasa.
Mm.
Tanga itakuwa ni Tanga ya utalii. Kwa hiyo hizo fursa hizo sasa wanataka kufanya boti kwa ajili hivi vyombo, ndugu mtangazaji na Watanzania kwa jumla, hususan wanaomiliki vyombo ambavyo vinafanya kazi kwenye pwani za mkoa wa Tanga.
Mm. Mm.
Serikali kupitia tangazo lake la namba MSN 1410, MSN 1410 limetoa maelekezo na adhabu kwa makosa mbalimbali.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa nitumie nafasi hii kuyaainisha baadhi ya makosa hapa na adhabu zake ili kwanza Watanzania waelewe kwamba
Mm. Waelewe, ni kweli kabisa, hasa hawa wanaotumia vyombo vidogo vidogo, kwa sababu tunaamini ni wengi sana katika mkoa wetu wa Tanga.
haswa ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Mm.
Lengo la TASAC na bodi ya wakurugenzi inatuelekeza kabisa kwamba sisi hatutaki kufanya hizi faini kama chanzo cha mapato.
Ndio, ni kweli,
Hapana. Sisi tunatoa tu hizi adhabu zipo ili wananchi wasifanye makosa, ili usafirishaji uwe salama.
wasifanye. Mm. Mm.
Kwa hiyo adhabu hizi ni kubwa na ni kubwa kweli kweli. Adhabu hizi ni kubwa na ni kubwa kweli kweli, lakini lengo kubwa wananchi wazijue, na tunatoa elimu sana ndugu mtangazaji, hadi mialoni tunakesha tukitoa hizi taarifa na tunabandika hizi adhabu ili wananchi wajue kwamba Wanatakiwa waje wafanye hizi shughuli katika mazingira ambayo yako safi na salama. Sasa kwa mfano, mtu akisafirisha, akiingiza chombo kwenye bahari ambacho akijapewa leseni ya usajili, faini yake ni 500,000.
Mm.
500,000 hii anapigwa faini nahodha alikuwa aliyokutwa na hiki chombo ambacho hakina leseni, lakini anapigwa faini hii 500,000 nyingine mmiliki wa chombo.
Mm.
Kwa hiyo kutokuwa na leseni tu faini yake 1,000,000. 500,000 anapewa nahodha, 500,000 mmiliki wa chombo, ishakuwa 1,000,000.
Mm.
Cheti cha ubora hali kadhalika hivyo hivyo, akiwa hana cheti cha ubora 500,000 anapewa, anapigwa faini nahodha, kwa nini kachukua chombo ambacho hakina ubora? Lakini 500,000 nyingine anapewa nani? Anapewa mmiliki. Sasa utaona hapo ishakuwa 2,000,000.
Mm.
Kwa hivyo vitu viwili tu, kwa leseni na cheti. Sasa kwa nini upate adhabu kubwa hii wakati ungeweza kuja kwetu na sisi tunahudumia ndani ya masaa 24 tayari mtu kashapata leseni yake au cheti. Wengi tunafanya ndani ya siku moja tu. Ukituita sisi tukikagua chombo chako kina sifa zote, kama kina marekebisho ukifanya marekebisho, basi sisi ndani ya masaa 24 tushakukabidhi cheti chako. Sasa kwa nini upate adhabu zote hizi, upate faini kubwa zote hizi kwa sababu ya kutokufuata sheria? Tujifunze kutii sheria bila shuruti. Lakini kuna kosa la kupeleka chombo cha abiria au mizigo majini bila kujaza fomu ya ruhusa kutoka bandarini. Unapotoka kwenye chombo kwenye bandari hizi unatakiwa utoke kwa ruhusa na ujaze fomu, tujue abiria wangapi wamesafiri, wameondoka nao.
Wameondoka nao. Mm.
Sasa unakuta na manahodha wengine wanaondoka bila kutoa hiyo taarifa. Ikitokea ajali, mnaanza kuratibu shughuli za uokoaji, hata mjui kuna abiria wangapi kwenye kile chombo.
Mm. Ndiyo.
Hii faini yake 300,000 hii ya nahodha peke yake. Unaona eh?
Mm.
Kutumia chombo kidogo ambacho hakina vifaa vya kutosha vya kujiokolea. Hii ni 500,000 unapata nahodha, 500,000 anapigwa faini mmiliki wa chombo.
Mmiliki.
Kwa hiyo kama chombo chako labda cha utalii kinabeba abiria 20 kwa mfano, lazima kuwe na maboya 20.
Mm. Mm.
Ili ikitokea ajali kila abiria aweze kupata boya lake.
Boya.
Hata hivi ninavyosafirisha mizigo, kama kuna mabaharia labda pamoja na nahodha wao 10 kwenye jahazi lako, basi hakikisha kuna ma life jacket 10 yenye ubora.
Mm.
Kwa ajili ya nini? Ikitokea ajali waweze kunusuru maisha yako. Kwa hiyo kama hakuna vyombo vya kujiokolea, faini 500,000 nahodha anapigwa, 500,000 anapigwa nani? Mmiliki wa chombo.
Mmiliki.
Kwa hiyo kimsingi adhabu ziko nyingi na ni kubwa kwa ujumla wake, lakini tunaomba tu sisi hizi adhabu tutazibandika kwenye mialo yote kwa ajili ya wananchi wafahamu, wamiliki wa vyombo wafahamu, waweze kusafiri katika muktadha wa kufuata sheria, na kwa kufanya hivyo sasa tutapunguza ajali na maisha ya Tanzania yatakuwa salama.
Mm. Mm.
Naam.
Na kwa upande labda wa maana tunaamini bahari ni eneo ambalo kwanza ni hatari.
Ni hatari, naam.
Lakini pia umuhimu wa leseni, lakini pia umuhimu wa vyombo vya uokoaji ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo faini ambayo wanapigwa inawezekana isiwe, yani inawezekana ikawa ndogo kutokana na maisha ya watu wengi ambao wamepata ajali katika chombo kile.
Maisha ya watu, thamani ya maisha ya watu. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo mimi labda nawasihi tu wale wamiliki wa vyombo pamoja na manahodha kuzingatia tu sheria, kwa sababu ukizingatia sheria naamini kabisa haya mambo yote hayatakukuta, lakini pia hayatatokea, kwa sababu tunajua watu wakipata maboya yale wanaweza kujiokoa na safari ikaendelea vizuri.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa. Hayatakukuta. Ndio. Kujiokoa. Naam, naam.
Lakini kwa upande labda wa mizigo hapa, maana tumeshasikia faini na nini na nini, lakini upande wa mizigo mnakagua ile mizigo ambayo inaingia katika meli au wapo wakaguzi wa mizigo katika inayoingia katika meli, mkahakikisha kwamba hii mizigo labda uzito wake ni sawa ambao unaweza kubebwa na meli ile?
Sawa sawa. Hilo ni sema jukumu letu, lakini tunashirikiana na wenzetu wa TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kwa sababu kila chombo tukishakikagua tunakiandikia gross tonnage yake, kwa maana ya ukubwa, uzito wa kile chombo, lakini uwezo wa kubeba kile chombo kwenye cheti inakuwepo.
Mm. Mm. Kubeba vitu. Mm.
Kwa hiyo labda sasa TPA kwa mfano wenyewe wanajua kwamba chombo hiki labda kinabeba labda tani 15, na pale inapakia mifuko ya simenti, mfuko mmoja wa simenti kilo 50.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo TPA pale wanapaswa kufanya hivyo, kuangalia kwamba uwezo wa chombo kubeba ni hauzidishi uzito.
Mm.
Sisi tunafanya hivyo, na faini zake za kuzidisha uzito kwenye vyombo pia zipo hapa zimeelezewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kiujumla, ni jukumu pia la TASAC kuhakikisha kwamba sio tu mizigo, hadi abiria.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na labda nichukue nafasi hii pia kuwasihi sana na kuwaelekeza Zanzibar 3 kutokana na uhitaji mkubwa wa abiria hasa kipindi hiki cha sikukuu, kumetokea uhitaji mkubwa sana wa abiria, watu kutaka kusafiri.
Sikukuu.
Kwa hiyo tuko pale wakati mwingi tunakagua abiria wasizidi wale ambao kwenye cheti chao wamepewa kuruhusiwa kubeba.
Wana
Na ile Zanzibar 3 kwa mfano sio boti ya mzigo, sio meli ya mzigo.
Ah.
Ile kwa ajili ya abiria.
Ile ni abiria tu.
Sasa unajua hata ndugu zetu unakuta mtu mmoja anakuwa na wapare wanaita ndundu. Anakuwa na vindundu vimejaa 10, 20, 30, yaani hadi mtoto wa miaka 3 anampiga ndundu yake.
Kingine anataka akibebe hata kichwa.
Ukihesabia mizigo yote ile na yeye vile inakuwa sasa.
Mm.
Mara mwisho hapa ile siku ya Christmas ya 25 tulizuia baadhi ya mizigo isisafiri kabisa kabisa.
Ndiyo. Mm.
Tufika pale abiria wako sawa, lakini mizigo imekuwa mingi mpaka ile line ya usalama wa kwenye boti, kwenye meli sasa unaona imefikia mwisho.
Ndundu zimezidi.
Tukasema hapana, hii mizigo itakuja na majahazi.
Mm.
Sasa tuwaombe jamani, tupunguze punguze ndundu hizi, ndundu ziwe chache kwa sababu zinaweza kusababisha maisha yakawa hatari. Kwa hiyo niombe Zanzibar 3 watoe elimu kwa abiria, wapunguze mizigo.
Mm. Ndiyo.
Kuna luggage za kawaida tu za kilo 18, 20 kwa mtu mmoja basi. Sio tena vifurushi kama 20, 25. Mizigo mingine kwa kuwa sasa hivi tuna majahazi yanakwenda kule, isafirishwe kwa njia ya majahazi.
Mm.
Huku kwenye boti wapande abiria tu na mizigo mabegi ya kawaida, wasibebe tena mihogo, nazi, sijui na vitu vingine kutoka huku kupeleka visiwani.
Mm. Mm.
Naam. Kwa hiyo hali ipo kama hivi.
Ndiyo, tunajua Tanga tunalima sana, tuna bidhaa nyingi ambazo tunaweza kuwasafirishia ndugu zetu kule Zanzibar nao wakafurahia, wakafurahia.
Ndio. Ndio. Wakafurahia.
Kwa hiyo mtu anaona niache ndizi, mkungu wa ndizi huu, nazi hizo.
Mkongo wa tembo.
Kwa hiyo hii ni upendo na watu wa Tanga wana upendo sana. Kwa hiyo wana upendo sana.
Wakarimu sana, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Mbalimbali ambazo zinafanywa na TASAC. Na naona muda nao unakimbia kama nini, lakini naamini kabisa siku nyingine tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Lakini labda mnapunguzaje sasa, mnapunguzaje hizi kwa sababu unajua baharini tunasema wapo watu ambao wanafanya kazi baharini kama watu wazima, lakini wapo watu baharini wako na watoto.
Ndio. Ni kweli.
Unakuta chombo kina nahodha ndio, lakini sasa kunakuwa na watoto, vurugu za watoto nyingi. Hii pia mnakutana nayo kadhia hii?
Tunakutana nao sana sana sana, na kwa mfano hivi vyombo ambavyo kama hiyo Zanzibar 3 ambayo tuna inatokea hapa sasa rasmi, hiyo watoto wote wanasajiliwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Watoto wote wanasajiliwa, kwa hiyo hata mtoto ambaye ana mwezi mmoja lazima jina lake pale na umri wake visajiliwe kwenye ile passengers manifest, ile orodha ya wateja abiria wanaosajiliwa pale ya.
Mm. Wanaosafiri.
Kwa hiyo ni kweli watoto nao ni wanakuwa wengi, na pakitokea matatizo ya ajali haya, watoto ndio watoto, wazee, kina mama, hao ndio wanakuwa kule wanakuwa nanga, yani maana ikitokea hawana jinsi ya kujihami.
Nakuwa changamoto.
Kwa hiyo kimsingi vifaa vya uokozi kwa maana life jacket na vitu kama hivyo, mara nyingi wanaanza kuangalia watu hao, kundi hilo, watoto na kina mama na watu na wazee.
Mm. Watoto.
Kwa hiyo kimsingi ni kweli lazima wasafiri, usafiri lazima ufanyike, na ndio maana TASAC tunahangaika usiku na mchana kuona kwamba usafiri unakuwa salama, kwa sababu maisha ya Tanzania ni hayana mbadala.
Ni kweli.